Irene kwa alichokifanya ni kitu kikubwa. Ametumia muda wake mwingi, ameacha vitu vingi amefanya, na hii yote ni kutukomboa sisi, kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Bongo Movie imefanya hivi, Bongo Movie imefanya vile. Lakini tumetaka kuwa prove wrong kwamba sisi tuna uwezo bado wa kufanya kitu kizuri na watu wakaona. Kwa hiyo tunasubiria sana kwa hamu kuiona movie nzima na watu wote, jamii nzima waone movie ya Olema ikoje, ili watu support zaidi. Hata sisi tukitaka kuamua kufanya kitu kingine tuwe na nguvu zaidi. Yeah, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumsupport Irene.
Asante. Kwanza kabisa nikupongeze Irene kwa sababu hii inahitaji moyo mno. Mi moyo huu sina jamani. Hela iliyotumika hapa kwa haraka haraka, the way tunafanya sisi production ambao tushakuwa maproducer hapa tunaelewa. Tushakuwa producer, yani tushakuwa maproducer wote tunaelewa. Kitendo cha kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku kufanya production na umeona mwendo kutoka mjini mpaka hapa sio kazi ndogo. Kutumia pia Wamasai, kutumia na watu pia ambao hawajawa kwenye industry pia inahitaji teki, kurudia teki, kufanya nini. Kiukweli ni kazi kubwa na ni moyo. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, lakini pia nipongeze kwa kama alivyosema amerudisha heshima kwenye tasnia. Kwa hiyo kama yeye amethubutu, amejaribu, na sisi pia tutajaribu kuthubutu kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo asante sana Irene kwa kutuwakilisha. Naamini Olema itaenda kufika mbali zaidi na tunavyotarajia. Kikubwa na kuombea jamani, hela yako irudi. Hela irudi.
Amina. Kabisa.
Yeah. Lakini Elena, kikubwa watu wangu wa Arusha, watu wetu wa Arusha, tunaomba kesho mje kutusapoti.
Olema. Wajitokeze kwa wingi.
Mje kwa wingi, mje kutusapoti, lakini pia mje kunini kufuta machozi kidogo. Tumetumia hela nyingi sana. Kwa hiyo mje kutusapoti watu wangu wa Arusha. Unajua mamangu ni Masai, kwa hiyo Wamasai, watu wote wa Arusha mje kutusapoti kesho, tunawakaribisha, tutakuwa pamoja mwanzo mwisho. Asanteni.
Watu wameshaongea sana, wameizungumzia vizuri na wamemzungumzia Irene. Mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana Irene. Irene, umefanya kazi moja kubwa sana. Kama watu walivyosema, inahitaji moyo wa kipekee kwa sababu ni investment kubwa. Ungeweza kununua gari kubwa, ungeweza kujenga nyumba kubwa kupitia fedha iliyotumika kwenye hii project. Lakini umefanya vile kwa sababu una uchungu na project, umetoka nayo mbali. Kwa mimi binafsi nakupongeza, lakini mimi pia ulipoona kwamba ninastahili kuwa part ya hii project kwangu ni faraja na ni blessing. Nakushukuru sana mwanangu, na Watanzania wajiandae. Watu wameamua kuachana na movie za mazoea, tunataka kufanya movie za kimataifa, twende kwenye international platforms. Inawezekana kwa sababu nchi imebarikiwa, watu wenye uwezo mkubwa, watu wana talent. Serikali, tunajua serikali yetu inajitahidi sana kwa mara ya kwanza rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha ya kutosha kwenye mfuko wa utamaduni, na sisi tumeamua kumsupport kupitia movie yake ya Royal Tour ili kuweza kuwashawishi watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja Tanzania kupitia hii movie. Lakini pia ni washukuru sana Wamasai ndugu zangu wa eneo hili hapa, mmekuwa na upendo. Mimi nilikuwa naambiwa watu wenye upendo sana ni Wasukuma kuliko kabila lolote, lakini nimekuja ku prove wrong kwamba Wamasai wana upendo sijawahi kuona. Ni watu wenye upendo wa ajabu sana. Yeah. Kwa hivyo Tanzania ni tajiri, tuna makabila 123. Huu pekee ni utajiri wa kutosha. Just imagine kama tunaamua kutengeneza movie kupitia culture za tamaduni za makabila hayo 123. Tuko mbali. Sisi tumeanza na kwa kuwa tumeanza, maproducer wengine mimi nafikiri wataona pa kuanzia. Nataka niseme hii sifa, unajua tusisubiri kupeleka maua kwenye makaburi ya watu. Sisi huku tulikuwa tunaonekana kama tuko picnic, hatuko kambini. Tunakula tunachotaka, tunakunywa tunachotaka na tumeenjoy. Watu tumekuja tumepauka, tunarudi Dar es Salaam tumenenepa, tumenawiri, ni kwa sababu ya moyo wa Irene. Irene ana moyo wa kutoa sana, na ndio maana Mungu anambariki, anamzidishia. Sio rahisi producer anaingia jikoni kuwapikia wasanii. Hii mimi sijai kuona sehemu yoyote. Tunakula kisinia, tunakula pamoja, kama chakula kibovu tunakula wote. Ni mtu wa kipekee. Mungu akubariki sana mami.
Amen.
Asante.
Thank you.